Kibe, karibu. Hongera kwa Arsenal kwa ushindi. Mlitarajia?
Hakuna ambaye labda unaweza kusema kwamba hakutarajia. Waulize wawekezaji wengi ambao wanafanya jukumu la uwekezaji.
Ndio.
Wawekezaji wengi namna ambavyo klabu ya Arsenal kwa wanaelekea kwenye game ya siku ya jana, wengi waliiua Arsenal the Gunners. Lakini muda ambavyo unazidi kwenda mambo yakawa tofauti. Unajua na weekend ni miongoni mwa weekend ambazo wawekezaji wengi sana wametoka wanatoa mlio tangu Jumamosi.
Ndio.
Kuanzia kwa Majogoo Jiji pale klabu ya Liverpool akaja kwa Azam. Lakini pia jana, unajua jana watu wengi walitegemea Arsenal anaenda kupoteza kutokana na aina ya wachezaji ambao walikuwa wanaenda kuwakosa kwenye kikosi chake. Unajua tangu amesajiliwa ndani ya klabu ya Arsenal, Declan Rice na Martin Odegaard, haijawahi kutokea wachezaji hao wote wawili kwa mara moja wasiwepo kwenye mchezo mmoja wapo. Yaani lazima mmoja wapo awepo, mmoja hayupo. Lakini jana kwa mara ya kwanza wote wawili wakawa wapo kwenye game ambayo ilishuhudiwa na mashabiki 61,000 plus. Na hii ni London Kaskazini derby. Na katika dimba ile la Spurs Stadium ndio ilikuwa inapigwa shughuli. Spurs walikuwa na kazi mbele ya klabu ya Arsenal the Gunners. Dakika 90 Arsenal the Gunners wanaondoka na ushindi wa bao 1-0. Kwa upande wa klabu ya Spurs wao walikuwa kama kawaida yao ni kwenye 4-3-3 ambayo ni kawaida kwao kwa sababu wao walikuwa wanakuja moja kwa moja wakiwa wanakuja ku attack. Kwa upande wa klabu ya Arsenal the Gunners watu wengi wanataka kuona Mikel Arteta anakuja vipi mara baada ya eneo lake la katikati pale kuonekana panaenda kufanyika mabadiliko. Alikuwa kwenye 4-3-3 ambayo kuna muda ilikuwa inabadilika kwamba kwenye 4 pale mbili akawa amecheza Jorginho na Partey, pale juu yake pana watu watatu afu mtu mmoja akawa amemsimamisha Trossard mnyama. Yawezekana jana hii ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa ina maana halisi ya dabi kwa sababu kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza kadi za manjano 7. Huku 5 kwa Spurs, 2 kwa upande wa klabu ya Arsenal the Gunners. Zimemalizika mwisho wa siku zimemalizika zikiwa 8. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na undava undava, lakini kwenye terms of number Spurs game ilikuwa mikononi mwao. Yaani jana game ilikuwa mikononi mwa Spurs. Kilichoenda kuwatofautisha wao na klabu ya Arsenal, Arsenal the Gunners walijua kabisa kwamba leo hii hapa kushindana kupishana na wajamaa hatuwezi. Acha sisi tufanye matukio muhimu kila tukifika kwenye lango lao tufanye attempts za maana. Ndio maana ukienda kuchukua zile namba kwenye asilimia kubwa utaona shoot on target ambazo zimepigwa Spurs alikuwa juu, mashuti ambayo amelenga lango yani nazungumzia, lakini pia mashuti kwa jumla unaona Spurs alikuwa juu, lakini kilichomwangusha ni utulivu. Angalie kijana kama Johnson. Baba Johnson, kuna mchezaji anaitwa Johnson yupo Spurs pale jana. Ni miongoni mwa watu ambao wameenda kudondosha jahazi.
Ndio. We.
Lakini Arsenal the Gunners jana katikati pale wamepotezwa sana. Lakini mwisho wa siku utaenda kuisifu kazi ambayo alikuwa anafanya safu yao ya ulinzi, wakina Saliba, Gabriel Magalhaes, lakini pia Julian Timber alikuwa amewaka kweli kweli, lakini pia goli pekee la Gabriel Magalhaes kwa kona ndilo ambalo limepeleka pointi 3 muhimu viunga vya klabu ya Arsenal the Gunners, bao lake la 15 tangu ameanza kuvaa jezi ya klabu ya Arsenal the Gunners kwenye show za ligi ya soka pale nchini England. Na isa inawafanya Arsenal the Gunners kuelekea game ijayo kidogo watakuwa na matumaini kwa sababu Declan Rice anarudi. Kama Declan Rice angekuwa hayupo, afu game inayofuata na City ilikuwa ni balaa.
Hiyo ni ya Arsenal.
Pointi 12.
Lakini sio kileleni.
Pointi 12 Man City upo juu, wao wanafuata pointi 10 nafasi ya pili.
Ndio. Arsenal bingwa.
David Raya jana kwenye fomu ya hatari, ligi bado mbichi.
Kwa uchache sana. Kwa uchache sana Kibe Don. Jana mnyama Simba tumpongeze kwa matokeo yale au tuendelee kusimamia hoja yetu ya kwamba Simba bado anajitafuta? Kwa uchache sana my brother.
Tulikuwa nazungumza, ulinipigia simu nikakwambia kwamba hii ni mechi ambayo Simba anatafuta sare.
Ndio.
Kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza kwa Chao Fadlu kwamba mpango kazi wa kwanza ni kutafuta sare afu mechi wakaimalizie Dar es Salaam. Na unaweza ukawasifu kwa sababu wamefanikiwa kwenye plani yao. Sare wameipata, sare ya kuto kufungana. Lakini katika hii sare pia yawezekana pia ikawa inawapatia wakati mgumu labda kuelekea mechi ya pili. Kwa sababu mechi ya pili inabidi kweli juu chini wapambane. Utawasifu klabu ya Simba kwa sababu kama Che Malone Fondoh kila ambapo sehemu jamaa alikuwa anatema mate alikuwepo.
Huyo nani huyo?
Huyo Mabululu.
Mabululu huyo.
Kila ambapo alikuwepo.
Hivi hao watu si wa nani hao?
Ilifika muda Al Ahli Tripoli wakawa wanamhitaji mshambuliaji wao sasa ambaye ndo alikuwa naye tangu msimu uliopita, aliingia alikuwa amevalia jezi nambari 9.
Wasafu hawa.
Wakawa wanamtaka yule, waliona Mabululu mbona kama hatupi tunachohitaji. Lakini mwisho wa siku kwenye game plan na mipango ya klabu ya Simba wao kwenye game ya kwanza wamefanikiwa. Acha tuone game ya pili pale kuna dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam mwishoni mwa juma hili ndio game ambayo Itakuwa na maamuzi namna ambavyo watu nakuta kuna muda 2-1 mtu anajipindua kuna huku nini, lakini mwisho wa siku 2-2. Leo hii KMC naye atakuwepo kazini katika mwendelezo wa ligi ya soka Tanzania bara, kama ambavyo pia Kagera nao atakuwepo kazini.